Kufika kwetu polisi mkoa wa kipolisi Ilala kupitia kikosi kazi cha kupambana na uhalifu cha mkoa wa Ilala kilianza mara moja ufuatiliaji wa tukio hilo kwa kushirikiana na maofisa wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, yani TCRA, ambapo mnamo tarehe 19 mwezi wa kwanza 2021 majira ya saa 2 za asubuhi, majira ya saa 8 za mchana katika maeneo ya Kilimahewa Tegeta walifanikiwa kukamata watuhumiwa wanne kama ifuatavyo. Mtuhumiwa wa kwanza ni Adolf John Nyenza, miaka 31, huyu ni fundi umeme na ni mkazi wa huko Tegeta. Mtuhumiwa wa pili ni Alphonse George Milambo, huyu ana miaka 30, mfanyabiashara mkazi wa Salasala. Mtuhumiwa wa tatu ni Leocadia Michael, huyu ana miaka 31 na ni mkazi wa Salasala. Na mtuhumiwa wa nne ni David Faustin Kapinga, miaka 37 na ni mkazi wa Salasala Kilimahewa. Katika mahojiano ya kina baina ya watuhumiwa hao walikiri kuhusika na tukio hilo pamoja na matukio mengine mengi, kisha kuwataja watu wengine wanaoshirikiana nao. Na mnamo tarehe 26 mwezi huu wa kwanza mwaka 2021 majira ya saa 7 za usiku huko Mkuranga mkoa wa Pwani, baada ya kuwekewa mtego, mlifanikiwa kuwakamata watuhumiwa hao wakiwa kwenye gari lenye namba za usajili namba T 738 DSC Toyota Spacio wakitokea mkoani Mtwara walikokimbilia baada ya kufanya tukio hilo. Watuhumiwa hao ni kama ifuatavyo. Moja ni Baraka David Makwaya, huyu ana miaka 40, mkazi wa Madale. Wa pili ni Gift Jumanne Makwaya, huyu ana miaka 42, naye ni mkazi wa Kinyerezi Tabata. Watatu ni Teddy Emmanuel Nyauzi, huyu ana miaka 35, huyu ni mfanyabiashara, ni mkazi wa Goba. Na wa nne ni Fatma Leon Ayub, huyu ana miaka 34, ni mfanyabiashara na ni mkazi wa Madale. Akishafungua anamwambia chagua namba 1, inaleta check balance. Ile balance ikija anaisoma haraka haraka, anaikariri. Kama ni milioni 10 ameshaikariri. Kisha anamwambia fungua menu, alafu ingiza namba ya siri. Kama yeye amekariri ile ni milioni 10, ili sasa yule asimgundue, anataja namba random. Ndio maana huyu mtu kaibiwa milioni 6 laki 8, kwa atazitaja hizo namba. Mfano anataka kuiba milioni 7, so anamwambia andika 7, atapoteza 2, 4, zile ni hela sasa. Yule akishaingiza namba ya siri, hela imehama. Na ndio maana nimetoa wito huu kwa wananchi, watoa huduma hizi wapate elimu na wasiwe na tamaa, kwa sababu hawa watu ni wajanja sana. Haya maneno limeelezwa na mtuhumiwa jinsi anavyofanya.